Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mgeni wetu rasmi. Waheshimiwa wakuu wa mikoa kiongozwa na mwenyeji wetu Mheshimiwa John Mongella, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Stahiki Meya, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Benki ya Kilimo TADB, Mkurugenzi wa TADB, viongozi mbalimbali mlioko hapa, wapendwa sana wananchi, wawakilishi wa wakulima kutoka maeneo mbalimbali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni rasmi wetu, kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo tukaweza kushuhudia uzinduzi huu wa kihistoria wa kuzindua kongani ya kanda ya Ziwa ya Benki ya Kilimo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii kwa niaba ya wakulima nchini kukushukuru sana kwa kutenga muda wako ukaja ukatupa heshima ya kufanya uzinduzi huu muhimu wa kongani ya Benki ya Kilimo ya kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutupa heshima hii. Pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana TADB kwa kufikia hatua hii. Ni jambo ambalo tumekuwa tukilisubiri muda mrefu. Sisi wakulima nchini tumekuwa tukilia kusogezewa huduma za kibenki, hususan benki yetu ya kilimo ya TADB. Tunawapongeza sana TADB bodi na management kwa kufikia hatua hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatua hii TADB imeifikia ni kwa sababu ya kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kushirikiana na Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na wewe mmesukuma sana kuhakikisha TADB inasimama, inatembea, na sasa Watanzania tunashuhudia huduma za TADB zinaanza kusogelea katika maeneo yetu. Ni matarajio yetu sisi Wizara ya Kilimo kwamba Benki ya Kilimo baada ya kutoka kwenye kongani, yani clusters, mtaenda kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwa sababu wakulima wetu wako vijijini. Kwa hiyo hii ni hatua muhimu, lakini ninaamini kwa jitihada nzuri na maelekezo ambayo viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu wetu, kwa maelekezo wanayozidi kutupa na kutusukuma, na sisi wizara tutashirikiana na ninyi kuhakikisha huduma hii ya kibenki kwa wakulima wetu inazidi kuwasogelea wakulima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umenipa dakika chache kutoa maneno machache kutoka Wizara ya Kilimo, lakini kwa ridhaa yako naomba nitumie nafasi hii kuzungumzia maneno kama manne muhimu katika siku ya leo ya kihistoria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna matarajio makubwa ya wakulima wetu kwa benki ya kilimo. Kama nchi tunayo mazao ya kimkakati 6. Tunayo mazao ambayo tumepanga kuhakikisha mazao ya mafuta yenye asili ya kuzalisha mafuta, tunahamasisha kilimo hapa nchini ili kuweza kuzalisha mafuta ya kula ya kutosha, kutengeneza ajira kwa kina mama na vijana, lakini pia kusevu fedha ambazo tunazitumia kununua ya mafuta kutoka nchi za nje. Lakini pia kuna mahitaji ya pembejeo na maghala kwa mazao ya wakulima wetu, pamoja na kupunguza hasara inayopatikana kutokana na post harvest losses ambayo ni takribani asilimia 30 ya mazao yanayovunwa mashambani yanaishia kama hasara kwa sababu ya upungufu wa maghala. Kwa hiyo Benki ya Kilimo tunaitegemea sana katika kuhakikisha changamoto hizi mnajikita katika kuzitatua kwa ajili ya wakulima wetu. Ni washauri Benki ya Kilimo, ipo fursa kubwa kwenu nyinyi kukaa na benki ya maendeleo yetu ya serikali, Tanzania Investment Bank, mkaratibu, mkakaa na benki nyingine nchini kuhakikisha Mnashikamana pamoja kuhakikisha kunakuwa kuna kapu la kusaidia wakulima wetu kukabiliana na changamoto nilizozitaja kwa upande wa pembejeo, kwa upande wa kujenga maghala, miundombinu ambayo ni muhimu kuhakikisha wakulima wetu wanapozalisha basi tunakuwa tuna maghala ya kuhifadhia mazao yao wakati tunaendelea kuboresha ushirika na kutafuta masoko ya uhakika. Lakini naamini kwamba kwa kazi nzuri ambayo Benki ya Kilimo mnafanya, mkikaa na sister bank ya TIB ya sasa ile ya development, mkakaa na mabenki mengine commercial banks, naamini kabisa mnaweza mkaja na mkakati wa kapu la pamoja ambao mmefanya pooling kwa ajili ya kusaidiana na serikali kutatua hizi changamoto za wakulima. Jambo lingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara yetu tumeshakaa na FAO, shirika la Umoja la Mataifa la Kilimo, pamoja na IFAD kuangalia namna ambavyo FAO na IFAD wanaweza wakasaidia kuipatia Benki ya Kilimo fedha ya mkopo wa bei nafuu ambazo zinaweza zikaongezea mtaji wa TADB katika kugarantii mikopo ya wakulima wadogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Benki ya Kilimo kwa kushirikiana na Tanzania Investment Bank tunawataka mkae na muangalie ni namna gani tunaweza tukasaidia wakulima wanapoandika maandiko kuja kuomba mikopo kwenu. Wakulima hawa hawana utaalamu wa kuandaa business plan, lakini nyinyi mnaweza mkaanzisha idara ndani ya benki zenu mkatoa tunachokiita business development services kwa ajili ya wakulima wetu, kwa ajili ya wafugaji, kwa ajili ya wavuvi, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wako katika sekta hizi na jambo hili ni changamoto kubwa sana kwao. Sasa kwa vile benki hizi mna wataalamu na nyinyi mnajua kuandaa maandiko, basi tengeni vitengo ambavyo vitakuwa vinasaidia wakulima wetu pale wanapoandaa maandiko, yasije kwenu mkasema hayatoshi, rudi, waelekezeni na wasaidieni ili waandae maandiko haya na wapate mikopo waweze kulima kwa tija na kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo maneno machache, nimepewa heshima ya kukaribisha. Sasa kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa kuona utayari wetu wa kumpokea Mheshimiwa mgeni rasmi wetu. Kilimo oye! Benki ya Kilimo safi! Wakulima oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema maneno hayo, naona sasa halaiki hii iko tayari kwa ajili ya kusikiliza. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.